Nirekebishie hii mic, nirekebishie tena kidogo hii mic, hii mic nipe power, nipe power hii mic, naona imekuwa kidogo inahitaji marekebisho. Jina la Bwana libarikiwe. Ongeza tena, ongeza, ongeza tu hapo mpaka ikae sawa. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Jina la Bwana libarikiwe. Nisaidie kumpongeza jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa maana kwenye ufalme wa Mungu. Usiogope kumwambia, mwambie wewe ni mtu wa maana sana kwenye ufalme wa Bwana. Haleluya, haleluya. Wewe ni mtu wa maana. Jitambue hivyo, jione hivyo, mtu asikudanganye. Wewe ni mtu wa maana sana. Yesu alikufa kwa ajili yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, tuko pamoja. Hebu tusalimiane angalau kwa kupungiana mikono namna hii. Wewe ndiye mtu unayetegemewa na mbingu. Ukisubiri mwingine hayupo, yule mtu ni wewe, unayetafutwa ni wewe. Hebu sema ni mimi. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ikiwa ni siku ya tatu, tunaendelea na somo letu linasema fahamu umuhimu, faida na gharama ya kumfuata na kumtumikia Bwana Yesu. Bado tuko kwenye kipengele kama vile tuko mwanzoni mwanzoni kule, kufahamu umuhimu, faida na gharama, faida na gharama za kumfuata na kumtumikia Yesu. Fahamu, wakati wa kulazimishwa, wakati wa kubembelezwa, huu wakati umefika, umepita. Tunahitaji kila mtu aweze kuelewa kwa nini nimeamua. Yaani ni maana yake mtu akikuuliza kwa nini uko kanisani saa hizi, uwe na majibu kwamba nimekuja hapa kwa sababu maalum na sio kwamba nimekuja kupoteza wakati. Amen. Kuna watu wanapoteza muda alafu muda haurudi. Sisi hatunaga muda wa kupoteza. Kila muda maandiko yanasema tukomboe huo wakati. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tulitembea somo ni fahamu umuhimu, faida na gharama za kumfuata na kumtumikia Yesu. Kumfuata Yesu ni kitu kingine, kumtumikia Yesu ni hatua nyingine. Kufuata, watu wengi sana walikuwa wanamfuata, lakini yule mtu mmoja sema nitakufuata, akasema wewe mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana. Lakini alikuwa anatamani amfuate. Sasa sababu ya kumfuata alikuwa anaijua yeye. Kwa nini aliamua kumfuata Yesu na Yesu akamkatisha tamaa? Kwa hiyo kumfuata Yesu jana tukaenda mbele kidogo kwamba ni lazima tuwe na nia iliyogeuzwa au nia iliyogeuka ili kumfuata Yesu lazima tuwe na nia iliyogeuka au iliyogeuzwa. Musa akasema nitageuka sasa nione maono haya, kwa nini kijiti hiki kinawaka lakini hakiteketei? Na Mungu alipoona amegeuka, Biblia sema akamwita Musa. Musa akasema mimi hapa. Kwa nini angemwita Musa wakati bado amegeukia mahali pengine? Kwanza singesikia hiyo sauti. Kwa nini? Watu wana masikio lakini hawasikii. Watu tuna macho lakini saa nyingine hatuoni. Kwa hiyo unaweza ukasikia sauti ukasema hii sauti sio ya kwangu. Unaweza kaitwa jina lako and still usiitike kwa jina lako. Inategemea kama ndani hakujabadilika, kama ndani hakujageuka. Mzee umenipunguzia tena. Kama ndani hakujabadilika, kama ndani bado, unaweza ukaitwa mara tatu mara nne, ni mpaka ndani kuwe tayari. Mtu mmoja sema amen. Kwa hiyo nilizungumza hicho kitu jana kwamba Mungu anategemea sana ndani kuwe na mabadiliko, kuwe na mageuzi ya ndani. Mtu wa asili hawezi kuelewa mambo ya rohoni. Kwa hiyo lazima mtu anayetaka kumfuata Yesu aingie rohoni, anataka au hataki. Kama unataka kumfuata Yesu, yani lazima uingie rohoni. No way, hakuna namna. Huwezi kuepa. Kwa nini? Mungu ni roho. Kwa hiyo unamfuataje Yesu kiroho kama uko mwilini? Kwa hiyo wanaomfuata Yesu mwilini hawafiki mbali, kwa sababu yeye ni roho. Jina la Bwana libarikiwe. Ameketi mbinguni, lakini tunaye hapa, yuko hapa. Kwa jinsi gani? Ya rohoni. Kwa hiyo mwanadamu mwenye tabia ya asili hawezi kutambua mambo ya roho wa Mungu. Kwa mpaka mtu awe mtu wa rohoni. Sasa kinachogeuka ni ndani, sio nje. Nilikueleza hicho kitu jana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tukaenda mbele zaidi kwamba huko kugeuka na kumfuata Yesu. Yesu anasema hakuna anayeweza kuja kwangu asipojaliwa na Baba yangu. Tuliona jana, si ndio? Mpaka mtu ajaliwe, yani mpaka upate neema. Yani sio kwamba unafikiri wewe ni mjanja sana kumfuata Yesu. Hapana, unapata neema. Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 nafikiri mpaka 27, anaeleza, anasema wakati huo, tafadhali rafiki, kama tuko pamoja twende sawa. Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari kuanzia 25 mpaka 27 anaeleza asema, wakati huo Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Akasema, naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Sasa labda twende pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda pamoja. Angalia anakuambia nini? Tusome pamoja. Weka pozi. Ile umewaficha wenye hekima na akili, ina maana mbingu zinajua kuna watu wana hekima na kuna watu wana akili. Na ndio maana katika mfalme, kati ya wafalme walikuwa wanatafuta watu wenye hekima, watu wenye akili, alafu wanawategemea kwenye mambo mbalimbali. Lakini hapa anasema haya mambo ya rohoni haya wamefichwa watu wenye hekima na akili. Kwa hiyo akili unaweza kawa nazo, hekima unaweza kawa, lakini kwa habari ya kumuona Yesu. Tuendelee kidogo mstari mwingine. Akasema, naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Twende mstari wa 27. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda. Pigia neno mstari, apenda. Lile neno apenda, pigia mstari. Mwana apenda kumfunulia. Manake Mungu anataka akufunulie kwa sababu anapenda yeye akufunulie. Amejaliwa na Baba yangu, amependa. Haya maneno ni maneno mazito sana. Bahati mbaya tunasoma alafu tunachukulia lightly, yani kwa uwepesi sana. Lakini tulivyosoma jana, mpaka amejaliwa na Baba yangu, hakuna anayeweza kuja kwangu ila amejaliwa na Baba yangu. Hapa anasema ambaye mwana anapenda kumfunulia. Kwa hiyo unaweza ukapekua Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, ukapekua tena Mwanzo mpaka Ufunuo, ukasoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Ni mpaka mwana apende kukufunulia, mpaka ufunuliwe. Mtu mmoja sema amen. Kwa hiyo tulipokuwa tunaomba jana, Mungu ageuze nia za watu ndani, ni kwa sababu sio kwamba watu wanapenda kwenda porini, watu wanapenda kwenda gizani. No, nia za ndani zikikamatwa, mtu ndani akikamatwa, sio rahisi kugeuka. Unamwambia haelewi, unamweleza hasikii, unajaribu kuongea nini, kwa sababu inatakiwa kufika hapa mwana apende, apende mwana amfunulie mtu huyu, kwa sababu huyu akimfunulia ataelewa Yesu ni nani. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anaambia jamani, huko nje watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema huko nje mimi ni nani? Alikuwa anawaangalia wanafunzi, anajaribu kupata tathmini ya wanavyomtafsiri kule nje. Watu wanasemaje kule nje? Anauliza wanafunzi, ninyi mkikaa na watu kule kijiweni, watu wanasemaje mimi ni nani? Sasa wengine wanasema wewe ni Elia, wewe nabii yule, wewe si nani, wewe nani? Alafu akageuzia kibao, na ninyi? Haya, wale wengine wanazungumza wanayosema, na ninyi mnasemaje? Wengine sijui walikuwa na kigugumizi, mimi hata sielewi. Lakini mtu mmoja, hebu sema mtu mmoja, sema mwanafunzi mmoja, jina la Bwana libarikiwe. Anaitwa nani? Petro. Anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Nisikilize, anapomaliza sentence ya mwisho anamwambia sio nyama na damu vimekufunulia. Kwa lugha nyingine sio akili zako za kawaida. Kwa lugha nyingine sio maarifa ya kawaida. Sio kwa sababu unanijua sana, no. Baba yangu ndiye aliyependa kukufunulia uweze kujua kiwango hicho. Kwa hiyo ungeuliza kwa nini watu wengi, kwa nini, Mungu nisaidie hapa mtu mmoja nielewe. Kwa nini njia ya upotevuni ni pana na kwa nini njia ya uzimani ni nyembamba? Haya maswali wakati mwingine uwe unajiuliza ili ujitie moyo kukaa kwenye njia hata kama ni nyembamba, ubaki hapo hapo. Sema amen. Ukae hapo hapo. Kwa nini? Kwa nini njia ya kwenda upotevuni ni pana sana na watu wanaopita kwenye njia wako huru sana, lakini sisi tukija huku njia hii imebana sana? Kwa nini? Nia za watu hazijageuzwa. Na kwa nini? Kuna namna ya dunia hii. Kuna namna ya dunia hii. Mtu mmoja sema amen. Kuna namna ya dunia hii ambayo mtu anayemfuata Yesu ni lazima ageuzwe. Nikakueleza jana ya kwamba leo nitakueleza namna ambavyo Mungu huwa anataka kugeuza mioyo ya watu, njia ambazo Mungu anatumia kugeuza mioyo ya watu, njia Ambazo Mungu anatumia kugeuza mioyo ya watu. Njia ambazo Mungu anatumia kugeuza mioyo ya watu. Hapa cha kwanza kinasema ni kusikia sauti yake. Njia ya kwanza ni unaposikia sauti. Mungu anataka kugeuza moyo wako. Kwa hiyo njia ya kwanza anayotumia, anakisha unasikia sauti. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 12. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 12. Njia ya kwanza ambayo Mungu anatumia kugeuza nia za watu, anaachilia sauti. Na kama kuna sauti, inabidi mtu awe na masikio. Na kuna masikio ya aina mbili. Kuna masikio ya kimwili na kuna masikio ya kiroho. Mtu anaweza kawa na masikio, anasikia vitu vyote vinavyoendelea, lakini vitu vya ndani hajawahi kusikia. Kwa hiyo Mungu ili ageuze mtu, amvute mtu aje, anaachilia sauti. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 12. Angalia maandiko yanasema nini? Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu, nikasikia sauti kuu nyuma yangu. Ehe, kama sauti ya baragumu, twende, ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Ehe, nikageuka. Nini kimetangulia? Wewe twende. Nini kimetangulia? Kimetangulia nini? Kwa hiyo utakubaliana na mimi ya kwamba Mungu akitaka kugeuza mtu anapeleka sauti. Sasa uwe na masikio ya kusikia. Usiposikia utaendelea na mambo yako, wakati Mungu anaita, anatamani tugeuke tuweze kwenda kwake, hatuwezi kusikia. Kwa nini? Lazima kwanza aachilie sauti. Anasema nikageuka ili nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara taa saba vya dhahabu. Huyu mtu alisikia nini? Sauti. Kilichomgeuza ni nini? Ni sauti. Ni kageuka, na alipogeuka hakuona vitu vya kawaida, kwa sababu hakusikilizia kwa masikio ya mwilini, alisikilizia rohoni, na alichokiona ni cha rohoni. Mtu mmoja sema amen. Alisikilizia rohoni, akaona vitu vya nini? Vya rohoni. Kwa hiyo vitu vya rohoni huwezi kuvisikia wala huwezi kuviona kwa macho ya kawaida. Hapa anasema nikageuka nione ile sauti. Mimi sijui jamani, alikuwa anataka aione au aisikie tena. Hivi kama ni wewe unasemaje? Sauti inaonekana? Naam. Twende pamoja. Sauti inaonekana? Haionekani. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anamaanisha Kwa vyovyote. Kwa vyovyote. Sikiliza, yani hivi vitu ni vitu vya kiroho. Kwa vyovyote aliposema nikageuka nione ile sauti, alikuwa anamaanisha amuone huyo ni nani anayezungumza. Sio aione hiyo sauti, haiwezi kuonekana. Lakini sasa nitageuka, sawa? Yaani nitageuka, asa nikageuka ili nione sauti, nikageuka ili nione sauti. No, maana yake kwa lugha rahisi nimuone huyo anayosema, lakini badala yake anaona nini? Vinara saba ambayo ni makanisa saba. Nisikilize vizuri, anaona kitu cha kiroho, amesikia sauti ya kiroho, anaona kitu cha kiroho. Ukisikia kitu cha rohoni utaona jambo la kiroho. Mtu mmoja sema amen. Sema amen. Njia ambazo Mungu, ile kipengele kinasema njia ambazo Mungu anatumia kugeuza njia ya mtu. Moja, kwa kusikia sauti yake. Tunaenda pamoja? Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Jamani, tunaenda pamoja mpaka hapo? Sasa rafiki yangu, leo kama utaombea masikio yako, ombea masikio yako ya ndani, kwa sababu lazima Mungu huwa anaongea na kiwango cha mtu kugeuka. Unajua kugeuka kuna nyuzi 360. My God. Sasa nafanyaje? Misi duara ina nyuzi ngapi? Si 360. Wasome simple. 360.
Kwa kugeuka, unaweza ukageuka, lakini usifike nyuzi 360. Kwa lugha nyingine, unaweza ukageuka kidogo. Kama unasikia kidogo, utageuka kidogo. Ukisikia sana, utageuka sana. Kwa hiyo kama nilikuwa nimetazama hivi, this is zero hapa, naanzia hapa zero, nikasikia nikageuka kidogo, nikasikia tena nikageuka kidogo, nikasikia tena mara nyingine nitageuka tena kidogo, nitasikia tena nitageuka kidogo, nikasikia tena nitageuka tena, nikisikia tena nitageuka, mpaka nimalize hii 360. Nimegeuka, manake nimesikia mambo mengi ambayo kimsingi ndani yangu yamebadili hata mitazamo na fikra zangu. Mtu mmoja sema amen. Kwa habari ya kusikia, kwa habari ya kusikia, hiyo ni njia ya kwanza ambayo Mungu anatumia kugeuza. Sasa nisikilize, ukija hapa kanisani, ukienda mahali popote wanakuhubiri neno la Mungu, kile unachosikia ni sauti ya Mungu. Sasa mara nyingi inaweza ikaja kwa upole au kwa ukali. Kwa nini Paulo anamwambia Timotheo, karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote? Nisikilize vizuri. Anaposema karipia, kemea, ana maana kuna mtu mwingine sauti hiyo haitakuja kwa upole. Wale ambao wanafikiri kila saa unaongea kwa upole, no, kuna saa sauti itakuja kwa ukali kabisa. Yaani unahisi ni mimi. Na si ajabu ukikimbia ukasema hapa Magomeni wanahubiria sana mambo mengine. Mimi nadhani nihamie. Ukihamia mahali utakuta sauti ile inakufuata. Unataka kwenda na sauti inaongea na wewe. Nini Mungu analenga ni mpaka mtu amegeuka. Na ndio maana kuna watu afika mahali anachukia kanisa kwa sababu kila akija wanahubiri mambo yake. Kila akitokea wanahubiri mambo yake. Akifungulia TV wanahubiri habari zake. Akisikiliza redio, akija kanisani wakiimba nyimbo ya kwaya anahisi ni yeye. Hiyo ni sauti ambayo inasema nini? Geuka. Sasa kwa sababu kuna vitu tunavipenda na tunaingia navyo mikataba, unaamua kukipenda kitu kiasi kwamba hiyo sauti unaipuuza. Sawa, puuza, lakini utakuwa umegeuka nyuzi 15 kati ya 365. Na huyu mtu aliyegeuka kidogo namna hii hamwezi kwenda sawa sawa. Hawa ndio watu nilikwambia analalamika. Shida angegeuka kidogo. Angegeuka kidogo, angekutana na habari nyingine. Unapolalamika jambo lile lile, kitu kidogo kile kile, kiwango chako cha kugeuka kinabadili mpaka lugha. Mtu mmoja sema amen. Paulo anaposema mgeuzwe na kufanywa upya nia, ni mchakato, sio kugeuka kidogo. Yani kugeuzwa, yani hiyo nyewe mnasikiaga, unasema ajali imetokea, unasikia gari imezunguka mara ngapi? Unasema gari imezunguka mara tatu hivi. Unajua huko ndani akitoka mtu unasema ametoka mtu hapa, utakwambia ametoka mtu. Lakini waliokuwa wanashuhudia sema, yani sidhani kama kuna mtu atatoka hapa kwa ule hivi. Yani amezunguka mara kwanza, mara pili, mara tatu. Nisikilize, Mungu anapotaka sisi tuwe watu fulani, anatugeuza mara mbili, mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu tumezaliwa na asili ambazo ni sharti zishughulikiwe. Wengine ni waongo, wengine ana hasira, mwingine chuki, mwingine hivi, kiasi kwamba huyu mtu ukimwambia mpende jirani yako kama nafsi yako, asema jirani ananichokoza sana, ananichokoza sana kila saa, mimi nimpende wa nini? Yaani unakuta Mkristo wanasemeshana kwambia bwana sikiza, tusisumbuane bwana, wewe kula kaishi kwako na mimi kivyangu, hakuna sababu ya. Kuna watu mpaka wameapishana vitu vigumu sana. Shida nini? Kule ndani bado. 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 Na sijui kama nitafika hicho kipengele, lakini nitakwambia Roho Mtakatifu anahusika kugeuza mtu. Kwa sababu ukijaribu kugeuza kwa nguvu zako utaumia. Inabidi ugeuzwe taratibu. Ugeuzwe taratibu. Kimoja kimoja, kimoja kimoja. Unaambiwa Petro akasema mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Huyu ndiye alikuwa wa kwanza kumkana Yesu. Mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Yesu anaangalia, wewe moyo haujageuka, huwezi kufa kwa ajili yangu, huwezi kufa pamoja na mimi, huwezi. Haya maneno unayozungumza, utakapofikia hali ya uhalisia hautafanya hicho unachokisema. Kwa watu hawa huniheshimu kwa midomo. Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 na wa 9. Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9. Nisikize vizuri, najaribu kuongezea tu kitu fulani hapa. Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9 anazungumza habari ya watu hawa huniheshimu kwa midomo ila mioyo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda pamoja.
Mathayo 15 mstari wa 8 anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Tafsiri nyingine, hii mioyo haijanigeukia mimi. Yaani shida ni kwamba mioyo yao. Hebu tuende mstari unaofuata wa 9. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Vitu viwili kule mwanzo anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaye ingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu, ila ayatendaye mapenzi. Kwa hiyo watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo. Ndio maana kwambia badiliko hili ni la ndani. Kumwambia Yesu nakupenda asubuhi, nakupenda mchana, nakupenda jioni, haimshawishi Yesu. Anatazama moyo uliogeuzwa. Mtu mmoja sema amen. Moyo uliogeuzwa, moyo uliogeuzwa, moyo uliogeuzwa. Ndio maana kwenye Mithali anasema mwanangu nipe moyo wako, mwanangu nipe moyo wako. Ukiona anadai moyo, maana huo moyo kwake haujafika bado. Huo moyo bado kwa Mungu haujafika. Kama haujafika atadai moyo nipe. Na si kwamba haupendi, lakini haujaelekeza, haujageuzwa vile ipasavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda pamoja. Njia ya pili, njia ya pili, njia ya pili. Roho Mtakatifu nisaidie. Njia ya pili, kuona maono ya Bwana. Kuona maono ya Bwana. Sasa sehemu ya kwanza tumesema ni kusikia. Njia ya pili ambayo Mungu anatumia ni kuachilia maono, kuona maono ya Bwana. Angalia kwenye kitabu hiki, kuona maono, kuona maono. Kutoka sura ya 3 mstari wa 3. Kutoka sura ya 3 mstari wa 3. Kutoka sura ya 3 mstari wa 3. Na Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari ni ule wa 8. Kutoka sura ya 3 mstari wa 3 na Matendo ya Mitume 12 mstari ni ule wa 8. Twende kwenye Kutoka, anasema Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya. Niyaone sasa. Wewe kama uko pamoja na mimi sawasawa utaelewa kusikia sio kuona. Kusikia ni kusikia na kuona ni kuona. Kwa kama Mungu amelenga ageuze moyo wa mtu, njia ya kwanza analeta sauti, njia ya pili analeta nini? Maono. Yaani anaachilia maono. Wewe utakuwa unaona maono, lakini haya maono lengo lake anaposema akasema nitageuka sasa nione maono haya makubwa. Tena sio maono yenyewe madogo, maono makubwa. Na sababu kijiti hiki hakiteketei. Kwa hiyo Mungu anaachilia maono kwa mtu, lakini hayo maono lengo lake ni ili mtu ageuke. Ukisikia sauti ni ili ugeuke, ukiona maono ili ugeuke. Kwa hiyo Mungu anaachilia hayo maono, anateremsha hayo maono, lengo ni ili kumgeuza mtu. Mtu mmoja sema amen. Tunaenda pamoja mpaka hapo? Tunaenda pamoja mpaka hapo? Angalia hicho kitu. Kwa hiyo sio kila maono yanakuja katika namna ya kawaida. Kuna maono ambayo Mungu anaachilia maksudi ya kwamba kwa njia hii. Sasa nisikilize, Mungu anaweza kuruhusu jambo ambalo si la kawaida kwenye maisha yako. Naongea na mtu mmoja hapa. Mungu anaweza kuruhusu jambo ambalo si la kawaida kwenye maisha yako ili ulione. Na ukiliona wakati unajiuliza maswali mengi, utaona Mungu anazungumza na wewe kwamba hiki kitu nimeleta kwako kama ishara ili nigeuze moyo wako. Kwa nini? Watu wengi tuna mambo mengi sana tunafanya, na kuna vitu tumevizoea na vinaendelea kwenye maisha yetu. Kuna vingi tumevizoea kiasi kwamba hatushtuki chochote tunachokiona. Lakini Mungu akiachilia maono, kama Musa asema maono makubwa. Nisikilize, anaona maono makubwa. Maono makubwa. Sababu kijiti kwa kilichomfanya ageuke ni haya maono. Yohana kwenye kisiwa amesikia sauti akageuka. Huyu ameona maono akageuka. Kila njia ina sababu. Kwa nini Mungu anaachilia macho yako yaone? Kwa nini Mungu anaachilia masikio yako yasikie? Anaelewa kila kitu ambacho anakileta kwako kina maana. Jina la Bwana libarikiwe. Kina maana, anajua kina maana. Haachilii tu maono. Hebu twende Matendo 12 mstari wa 8. Matendo 12 mstari wa 8. Mungu akiachilia maono amelenga kumvuta mtu mmoja ageuke amfuate. Angalia.
Sasa hii story hii ni nzuri sana. Ukianza mstari wa 5 utaelewa vizuri. Lakini angalia, malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Ni malaika amemtokea Petro akiwa amefungwa, alafu akamwambia kavae viatu vyako, akafanya hivyo. Kisha akamwambia jivike nguo yako ukanifuate. Mstari unaofuata, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona nini? Maono. Anaona nini? Maono. Kwa hiyo kwenye maono ndani yake kuna ujumbe. Sio kwamba Mungu anaachilia maono. Hata sasa nimeona, nisikilize, hata ndoto hizi ambazo tu maono ni hivi. Maono jamani ni picha. Maono ni picha. Sasa ukiingia ndani zaidi kwenye haya mambo ya kiroho, maono sio lazima ulale. Maono unaweza kaona kabisa hivi kweupe, na maono ya tafsiri pana inategemea unaona nini. Unaona nini? Kwa sababu Yeremia alikuwa anaulizwa kabisa, Yeremia, sasa hizi unaona nini? Sasa naona ufito wa mlozi. Unafikiri mbele kulikuwa na ufito umesimama hivi? Kwa vyovyote alikuwa anaona kwa jinsi ya rohoni, anaona ufito wa mlozi. Sasa huyu Petro yuko gerezani na Mungu anataka atoke, na yeye kitu ambacho kinatokea kwake, malaika anamwambia vaa viatu nifuate. Petro anafikiri anaona nini? Maono. Haamini kwamba hicho kitu ni cha kweli, lakini sauti imeshamwambia vaa viatu nifuate. Anaona kama haya ni maono, lakini kumbe ni sauti ya kumwambia Petro, tutoke saa hii, wewe sio wa kukaa huku ndani, saa ya kutoka imefika, nifuate twende. Yeye anafikiri anaona maono, kumbe maono yanaweza kumtoa mtu mmoja eneo moja kumpeleka mahali pengine. Maono yanaweza kukuhamisha eneo. Maono, Petro anasema na kwamba naona maono. Musa anasema nitageuka kwa sababu ya maono haya makubwa. Mungu anatumia maono kama njia ya kupindisha moyo wa mtu ugeuke. Mtu mmoja sema amen. Umenielewa kidogo mtoto wa Mungu? Hivi tusikiliza, Mungu akiwa anaongea na wewe utege sikio, anataka ufanye nini? Anataka uelekee upande gani? Usiende kienyeji, kwa sababu hivi tu Mungu anafanya watu wengi sana. Nisikilize, watu wengi sana. Watu wengi tunaweza tukaona afu unapuuza. Sasa nisikilize, kama ni saa yako ya kutoka gerezani, sawa, alafu unaona maono na unabaki pale pale. Malaika anakuambia vaa viatu nifuate, unasema lakini haya ni maono tu. Si maono tu ya kawaida, ni maono ya kutoa. Chomoka, toka, kwa sababu hayo maono sio ya kawaida, ni ya kugeuza nia yako, ni ya kugeuza moyo wako ili uende hatua nyingine katika kumfuata Yesu. Mtu mmoja sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, ndiyo. Kwa kuona maono, Mungu anaachilia maono, lakini lengo lake anataka kugeuza moyo wa mtu. Kwa sio kila unachokiona ni cha kawaida. Acha kuzoea vitu unavyoviona. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Njia ya tatu. Njia ya tatu. Njia ya tatu, hapa kuna kitu kinaitwa ndoto. Kwa njia ya ndoto. Kwa njia ya ndoto. Twende Danieli sura ya 2 mstari wa 3. Danieli sura ya 2 mstari wa 3, alafu naruka unasoma mstari wa 47. Hapa ni kwenye kitu kinaitwa ndoto. Kwa njia ya ndoto. Watu wengi Mungu amewaita kwa njia ya ndoto na wamegoma. Watu wengi Mungu amesema nao kwa njia ya ndoto lakini wamegoma. Lakini kumbe ile ndoto ilikuja ili kumtoa mtu mahali. Danieli sura ya 2 mstari wa 3. Anasema mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Nenda mstari wa 47. Nenda mstari wa 47. Kwenye hiyo Daniel, nenda mstari wa 47. Mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika. Sasa Mungu nisaidie sana. Tulia, usiwe na haraka. Mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika Mungu wenu. Hebu msome wenyewe. 1 2 twende. Sikiliza nikueleze, Mungu alikuwa analenga moyo wa mfalme ugeuke, Umjue. Na kilichotokea, aliachilia ndoto. Kazi ya hiyo ndoto ilimsumbua. Yaani sio kwamba tu ilikuwa ndoto kawaida, ni ndoto iliyomsumbua, ndoto iliyomtesa, akatangaza kuwaua wenye hekima wote na nini na kila kitu. Hiyo misali nimeruka hapo katikati, kasome kwa wakati wako. Kwa hiyo unaona Mungu anawinda moyo wa Nebukadneza ili ajue ya kwamba yuko Mungu. Wakimwambia unajua tunaye Mungu, asema Mungu gani? Mungu gani katikati yenu? Sasa akasema ngoja, dawa yako ni moja, nakupa ndoto hapa, hautalala usingizi mpaka utakapoelewa. Alafu ile ndoto ikawachanganya wale wasaidizi wake, wanajaribu kufikiria. Mfalme asema na waua wote msiponipa tafsiri, na waua wote msiponipa tafsiri na wamaliza. Mimi nimewaajiri hapa kwa ajili ya nini? Mnitafsirie ndoto kama hivi. Mimi nimeota ndoto sielewi. Mimi nataka mnipe tafsiri. Alioko nafikiri alikuwa ni msimamizi hiyo jamaa Danieli akamwambia, mbona mfalme amri yake ina ukali namna hii? Tupe muda kidogo, tupatie muda kidogo, twende kidogo tukaombe. Alafu Mungu alichofanya akamfunulia Danieli ile ndoto nzima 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 na tafsiri yake. Ndo anamwambia sasa mfalme. Baada ya kumwambia mfalme, sasa mfalme ndo anaanza kumwelewa Mungu wa kina Daniel ni wa namna gani, kwa kiwango gani ndoto imegeuza moyo wa mfalme umfahamu Mungu wa akina Daniel, kwa sababu hivyo sikiliza, wameshasimamisha sanamu, wameshakuwa na miungu yao, lakini kumkubali Mungu wa Daniel ilibidi aachilie ndoto yenye mafumbo magumu. Na ndiyo maana kuna kitu nitakueleza mbele kidogo. Sikiliza, hizi ndoto mnazoota wapendwa, nisikilizeni, ndani yake kuna ujumbe wa kuhakikisha ama ina